Mtazamaji wa Ayoma TV, tayari tuko hapa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuko hapa tu kwa ajili ya kuwasubiri mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans, na tayari wameshatoka kule Mbeya kwa ajili ya kuwasili katika mji huu wa Dar es Salaam. Wamesema wanafunga mitaa leo kule Twiga na Jangwani ya kutofaa. Niko na wasanii hapa, huku ndipo na Aisha Buheti, niko na Miriam pia. Wataelezea furaha yao. Miaka 4 mfululizo sio jambo dogo. Hivi mliwezaje?
Yani unajua kama mnatoji sasa mnatukosea kwa sababu mtu anapokuwa anafurahi sana anaweza akaharibu.
Kwa nini? Hamwezi kuharibu, najua ni kitu ambacho mlikuwa mnakitamani, mmekisubiri na hatimaye mmekipata.
Ni kweli, ni kweli. Yaani raha tunayojisikia haiwezi kuelezeka. Labda yani mtu angeingia Yanga kidogo ndo labda tungemuelewa kwamba anamaanisha nini.
Yanga tam, Yanga tam, Yanga mabingwa.
Tunajisikia, yani tunajisikia furaha zaidi ya furaha kwa sababu miaka 4 kushika tama si mchezo. Alafu leo hii tunalipokea kombe letu, alafu tunalipokea kishujaa, yani tunapokea kwa ushindi mkubwa sana, mkubwa sana. Ikiwa na milioni 500 za kwetu. Yani katika wote hamna hata anayetusogelea hata kidogo yani.
Jumla hapo zinakuwa milioni 600, 500 hizi za huku na 500 na zile 100 nyingine. Kwanza ni kombe ambalo lina thamani kubwa sana. Nyie kama mashabiki mpo hapa, mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnafurahi, mna enjoy na mna vibe mwanzo mwisho pale ambapo wachezaji wataanza kuwasili?
Wasikae mbali na vyombo vya habari, wataiona furaha yetu. Unajua sasa hivi tunaongea tu hivi kwa sababu bado hawajashuka. Na saa 5 ndege ishashuka, kwa hiyo tunasubiri watoke nje. Yaani kitendo cha kutoka nje, sidhani kama mtampata hata mtu wa kumuoji. Kwa sababu yani ile vibe sio la kuelezeka. Waangalie tu vyombo vya habari watajua tuna vibe kiasi gani.
Nawaambiaje sasa wale ambao sasa hivi wameshika tama wanasema da, tulivuna sisi misimu minne sasa hivi hatuna?
Wanasemaga kuimba kupokezana, lakini hii sasa hatuwapokezi. Yani ndio wasahau kupokea kombe. Yani ndio limerudi kwa wenyewe. Kwa sababu sisi ndio tunaongoza miaka yote. Hiyo minne tuliwaachia tu kwa sababu unajua siku zote mke akinuna ndani ya nyumba sana, familia haiwi nzuri. Siku moja moja unamwachia mke wako naye anaenjoy anafurahi. Tuliwaachia miaka 4. Kwa hiyo sasa tumerudi rasmi kwenye kombe letu. Hatuna cha kusema sisi.
Mna mchezaji wenu sasa hivi ambaye anaongoza kwa magoli mengi, Fiston Mayele. Labda nikusaidie kidogo. Mayele sasa hivi yeye ndo top scorer wa ligi. Lakini ligi haijaisha. Unaamini kwamba yeye ndo ataenda kutwaa kile kiatu cha dhahabu Yanga mkatoa golikipa bora, mchezaji bora na mfungaji bora?
Sasa unategemea nini? Wao ukishasikia sisi ndio mabingwa, unategemea wote watoke wapi? Wanatoka Yanga of course. Watatoka wapi? Hamna sehemu yoyote zaidi ya kutoka Yanga. Tumetetema mara ngapi haihesabiki.
Tuteteme hapa. Shukrani sana.